Dar es Salaam.
Mkuu wa wilaya ya Kyela mkoani Mbeya, Claudia Kita, amewashauri wakulima wa zao la kakao wilayani humo kuyapa kipaumbele kwa kuyauzia makakao yenye ubora zaidi makampuni yanayonunua na baadaye kurejesha faida kwao kwa kuchangia shughuli za maendeleo. Rose Chapewa.
Ushauri huu ameutoa wakati akikabidhiwa vyumba vitatu vya madarasa pamoja na madawati 45, vyote vikiwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 26 katika shule ya msingi Ngamanga kata ya Bujonde, ambavyo vimejengwa na kampuni ya ununuzi wa kakao ya Biolands kwa ufadhili wa kampuni ya Kimsi ya nchini Ubelgiji inayotengeneza chocolate zinazotokana na kakao zinazolimwa wilayani Kyela.
Yale makampuni, wale wafanyabiashara binafsi wanaoleta maendeleo, wanaoenda kuuza bidhaa huko alafu akarudisha chochote, tuwatazame na hao ndio wateja wazuri. Siseme wengine hawaruhusiwi kufanya biashara ya kokoa, hapana, lakini wale wanaoturudishia baada ya kupata faida hawali peke yao, hao ni marafiki zetu.
Ni lazima tuonyeshe mfano Bujonde, kakao zetu zote tuipeleke kwa kampuni ya Bioland. Tuko tayari kufanya hivyo? Lazima tuonyeshe usafi kwa ajili ya madarasa, tuyatumie vizuri, ni pamoja na madawati tuliyopewa, ili sasa elimu iendane na mazingira yalivyo.
Awali akisoma taarifa ya kukabidhi vyumba vya madarasa pamoja na madawati, Felix Kanyota Mtawa ambaye ni meneja uendeshaji wa kampuni ya Biolands anasema lengo la kampuni ni kurudisha faida wanayopata kwa wananchi, lakini akalalamikia changamoto ya wananchi kutojitolea.
Mradi huu ni miongoni mwa miradi inayofanyika katika shule 39 hapa Kyela. Mwaka huu peke yake tunahitaji kukabidhi vyumba vya madarasa visivyopungua 130. Wadau katika maeneo yanayolimwa kokoa na ambapo baadhi inajitolea vifaa vya ujenzi kwa shule mbalimbali ili mpango wake wa kuondokana na upungufu wa madarasa katika wilaya hii, lakini juhudi hizi zinakwamishwa na ukosefu wa fedha za kulipa mafundi ambazo ni jukumu la shule au jamii kupitia wananchi wanaozunguka maeneo katika husika kushindwa kuchangia fedha hizo kwa wakati.
Kutoka Kyela mkoani Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.